Katika karne nyingi sana zilizopita, na hasa katika nchi hizi za Kiafrika, mwanamke alionekana kama chombo katika familia, na yako mambo mengi ambayo wanawake katika karne hizo walitengwa kwayo, na ikafikia mahala hata baadhi ya vyakula ambavyo ni vitamu sana katika jamii wanawake wakawa wanatengwa kula vyakula hivi. Lakini mataifa haya yalipoanza jitihada za ukombozi wa mataifa haya, kadiri siku zilivyokwenda, hasa kwa Tanzania, kutokana na kazi kubwa aliyoifanya hayati baba wa taifa ya kumtambua Bibi Titi Mohamed na kumuingiza katika jitihada za kudai uhuru wa Tanzania, hapo ndipo mwanzo wa nuru na mafanikio ya wanawake kwamba wanaweza ilipoanza kuonekana. Leo hii Tanzania tunatembea kifua mbele kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke na ni sifa ya wanawake. Lakini pia Wanailemela mnatembea kifua mbele kwa sababu mbunge wa Ilemela ni mwanamke. Lakini pia zipo baadhi ya kata, kata ya Pasiansi watu wanatembea kifua mbele kwa sababu diwani wa kata hiyo ni mwanamke. Kata ya Buswelu wanawake wanatembea kifua mbele kwa sababu diwani wa kata hiyo ni mwanamke. Na mimi nataka kuambia, na nikisema wazi kabisa, Tanzania tumeshuhudia viongozi mbalimbali walioliongoza taifa hili, lakini katika awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona faida ya nchi kuongozwa na mwanamke. Na tunataka kuwakumbusha kwamba timu hii ya wanawake ambayo tunafaidika kwayo katika kazi za maendeleo, wenye jukumu kubwa la kulinda nafasi za wanawake ni wanawake ninyi mliokaa hapa. CCM oye! Nawaambia haya katika kipindi hiki tunachoelekea, ziko heka heka nyingi zitapita, lakini mimi nawaomba wanawake, pale mtakapomuona mwanamke mwenzenu amesimama, nenda na mwanamke. Sasa hivi wanaume katika nafasi za uongozi ni zaidi ya asilimia nadhani 70 au 65, lakini ajenda yetu kuu kama Chama cha Mapinduzi tunataka tuwe 50 kwa 50. Sasa kitakuwa ni kituko, kikakuwa ni kihoja pale ambapo mna mwanamke ana nafasi alafu ninyi wenyewe mnashughulika kumnyang'anya nafasi hiyo. Wanawake, simameni imara. Haya maneno mimi huwa nayasema siku zote. Mimi ni mwanamume bwana. Sisi wanaume, haya maneno nayasema wazi kabisa. Iko hivi, ni afadhali sana mwanamume ukawa wa ovyo kabisa kabisa kabisa. Na yamdia ya maneno, ni afadhali mwanamume ukawa wa ovyo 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 kabisa hivi, lakini Mungu akakubahatisha akakupatia mke mwema. Hakuna anayeweza kujua mapungufu ya familia hiyo, lakini huwa ni mtihani sana mwanamke asipokuwa mwema, familia haiwezi kusimama. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba nafasi yoyote anayokuwa nayo mama ni nafasi salama, ni nafasi tulivu ambayo haina fitina wala haina majungu.
Lakini niendelee kuwakumbusha sasa, kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye chaguzi, mkawaona watiania wengi na watakuwa na hela nyingi, lakini mimi akina mama na wajua mlivyo wavumilivu. Kama mtu hela itamuwasha, kuleni hela hiyo, lakini baki njia kuu. Maana mimi naamini na wote mnaamini hivyo, hakuna fedha inayoweza ikanunua upendo, haipo. Hivi niulize swali kwa nia njema kabisa, na mnijibu kwa dhati ya moyo wenu. Hivi wana matajiri, mama, tumekuja semina, matajiri na maskini wapi ni wengi katika jamii? Sasa kama fedha ingekuwa inaweza kujenga, maskini tungeoa. Je, hatupo? Je, familia hazipo? Kwa hiyo fedha si chochote katika kujenga maisha yetu. CCM oye! Nataka kuwakumbusha, humu duniani kila kitu kinaweza kutokea kwa mtu, na ndio maana mimi watu wanajaribu kuwapa moyo kwamba mtu kama ana hela asikutishe kwa hela yake, kwa sababu kama ni matajiri, wako matajiri wengi waliwahi kuwepo na leo hawana kitu. Nataka niwakumbushe ninyi watu wa Mwanza, mimi nilipokuwa mdogo hivi, ukiingia Mwanza hii, kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Cosmas Kombe Chenyenge, ana hela kama ndugu, hela iko leo. Kuna mzee alikuwa anaitwa Busigasorwe, hela ipo. Kuna mzee alikuwa anaitwa Patrick Tefe, hela ipo. Kuna mzee alikuwa anaitwa Manengelo, hela ipo. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Martin Delay, miaka hiyo alikuwa anaendesha Mercedes Benz, yupo. Kwa hiyo hela ni maua, leo inaweza ikawa kwa Hasabi, kesho ikawa kwa Mgibe. Lakini pia ninyi akina mama, akina mama, matumbo yenu haya huwa yana siri kubwa. Yawezekana katika wale mliowazaa wamo matajiri wa ajabu, wamo wasomi wa ajabu, wako watu wa mambo waweza kuweza kufanya mambo makubwa. Mtu asiwatishe, akiwaleteni hela kuleni, bakini kwenye msaa. CCM oye! Baba wa Taifa mwaka 92 aliwahi kusema wakati akihutubia mkutano wa Mei Mosi Mbeya kwamba unapoona mtu anakuletea hela anataka kununua uongozi, ujiulize mambo yafuatayo: hiyo hela kaipata wapi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, atairudishaje? La nne, anakwenda kuwafanyia kitu kipi cha ajabu? Kwa sababu serikali ya CCM ina ilani ya uchaguzi na ndio inayotekeleza. CCM oye! Niwaombe akina mama, simameni imara. Na mimi nataka kuambia uongozi wa Tanzania na uongozi wa Chama cha Mapinduzi upo mikononi mwa akina mama. Lakini pia nataka kuambia, mkiruhusu hali hii leo, mtu anaweza akaja anakuhonga, anataka udiwani, kesho atakuonga kukutaka uame tama. Sio ugani, maana tunanunulika na anayenunulika si anakwenda aweza kwenda popote. Na waomba akina mama msimame imara, na akina mama msilale, bado mapambano, vita ya kuwakomoa akina mama bado ni kubwa. Mimi nawaleteni salamu hizo za Chama cha Mapinduzi, lakini kipekee nichukue nafasi hii kupongeza mkutano mkuu wa CCM Taifa Uliofanyika tarehe 18 na 19, kutokana na kazi kubwa aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkutano huo ulimpitisha na kumpendekeza kama mgombea urais. Ni heshima kwa chama, ni heshima kwa kina mama. Naye pia akamteua mgombea mwenza ambaye alipitishwa na kamati kuu, Dr. kwa nafasi ya ubunge, kwa nafasi ya udiwani, mbunge wetu sasa ni Dr. Angelina Sylvester Upara Mabura. Madiwani wetu ni akina Sala, akina Mzee Murunga na akina Mama Yunga na wengine wa kipindi hiki ambacho bado wanaendelea na majukumu yao. Mtialia, mtia hofu, hatapata nafasi katika Ilemela tunayoiongoza. Tutapambana nao, iwe mvua iwe jua, wasubiri, wasubiri madirisha yafunguliwe. Hivi akina mama niwaulize kwa nia njema, sasa hivi watu wanafanya biashara hii, sawa? Mtu umeenda kwake umemkopa fedha shilingi 200,000 kwenye chama, si ndio? Mmekubaliana kwamba mwezi Disemba ndo utamrejeshea hela hiyo. Mwezi wa 11, mwezi wa 10 anaanza kudai. Huyo ni muungwana? Hawa viongozi tulionao tumewakopesha mpaka muda wao utakapoisha. Yeyote anayewaingilia anavunja katiba, anavunja kanuni, na kwa kweli hakitendei haki Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka kuambia, naeleza haya kabisa kwa nia njema, afadhali haya mambo yanafanyika kwenye ngazi hii ndogo. Hivi tujiulize, nataka kuuliza kwa nia njema, rais yupo hivi, wangetokea watu wanataka kutia nia kwa nafasi ya rais, nchi ingekuwa salama? Na wauliza, nchi ingekuwa salama? Sasa kama huko tunaona kwamba usalama haupo, hapa je, kwenye ubunge kutakuwa na usalama? Kwenye udiwani kunakuwa na usalama? Hivi mama, mimi niwaulize, unaweza ukawa na mimba ya miezi 6, sawa, na mwezi ana 6 yuko leba, alafu huku unacheka na wote mnasubiri kuingia leba. Sasa hapa tuna tatizo la viongozi na wao kushughulikiana, sio utani. Yaani unamkuta ni diwani anashughulika na mbunge kweli kweli, na yeye anasahau kwamba anashughulika. Viongozi wa namna hii tukipata ushahidi tutashughulika nao kweli kweli. Na mimi nataka kuambia uimara wa kiongozi yoyote, sisi binadamu wote mnajua kuna mambo mane hayajibiki. Nitakufa lini? Kwa sababu gani? Nitakuwa wapi? Na nitazikwa wapi? Anayejua yule Mwenyezi Mungu. Nachotaka kuambia katika shughuli kama hii ya kupambana hii inahitaji ukubali lolote litakalotokea, lakini heshima yako ibaki kuwa pala. Ni aibu unakuwa ni katibu wa wilaya, katibu wa kata, katibu wa tawi, unasimamia kanuni, alafu wewe ndiye unakuwa mpiga debe wa wagombea. Haiwezekani. Nchi waone huko, pigeni kelele. Sisi tupo imara na kamati yangu ya siasa pamoja na mwenyekiti. Yoyote atakayekwenda kinyume na katiba na kanuni ya Chama cha Mapinduzi, tutakula naye sahani moja bila woga wala bila aibu. Na mimi nataka kuambia kwetu sisi kilicho kikubwa ni katiba, kanuni na miongozo. Tusimalo, tusipargaike. Wenzetu nje wanatusikiliza kwa kipindi hiki. Pokeeni semina, endeleeni kuwalinda viongozi waliopo katika madaraka mpaka madirisha yatakapofunguliwa na utaratibu wa kutagua watu. Na mimi pia watu wale wataipata watu, kwa sababu hapa Ilemela peke yake tuna wapiga kura zaidi ya 14,000, na nina habari yawezekana kuna maeneo wamechakatua wajumbe. Uchaguzi wa Ilemela tutaufanya kiaina. Sasa hivi tuko tunakusanya majina. Tukisha kumaliza kukusanya majina, Tutaitana sekretariati ya wilaya, hawa ndio watasema ndio. Tutakuta kwenye kata majina ya wapiga kura yote tukayaweka kwenye karatasi. Haya mambo ya mtu kuamka na shemeji yake na wifi akampa udume, haya hata ngoma yanua bichi ni bandika bandu bandika. Ndivyo tunavyokwenda. Kampeni za hapa ni mchaka mchaka, haki kwa haki. Hapa tutateua watu makini, hodari, shupavu wa kusimamia zoezi hili. Hatutafanya kazi ya polisi, lakini tutafanya kazi ya kusimamia katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi.
Tunajua na nina uhakika kwa Wanailemela, huenda miongoni mwetu tumefikia sehemu kuona kwamba michango ama misaada ya wanasiasa ni sehemu ya maisha yetu ya kawaida, na mtamshangaa sana mtu ambaye atakuja kwenu kuomba nafasi ya uongozi pasipo kutoa hela. Lakini cha kushangaza zaidi, nyie ni mashahidi mlipokuwa mnatafuta hizi nafasi za uongozi. Je, ilihitaji wewe milionea tukupendekeze ukagombee uongozi? Ilikupasa wewe utushawishi kwa milioni ngapi ili ufae kuwa kiongozi? Ni wangapi walitoa hela zao kuwa kwenye nafasi walizonazo? Je, ulikosa sifa hiyo kwa sababu tu ukutoa hela? Imefikia. Mheshimiwa mbunge, simama. Unasikia nilipomuita Mheshimiwa mbunge? Mimi ni kiongozi kwenye chama, huyu ni kiongozi yangu kwenye ujumbe wa NEC, lakini ni mtu anayetuwakilisha kama mbunge. Ninaweza kumtuma hapa, kumtuma pale, kumtuma pale, maana anapeperusha bendera ya chama. Tunaelewana vizuri? Huyu tunaye sisi hapa, anatufaa wilaya, tunatembea naye mpaka 25 bunge litakapovunjwa, mpaka muda utakapovunjwa huyu, yani iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni asubuhi, huyu tutasema anatufaa sana hata miaka 200 ijayo. Ila kwa mujibu wa hii tunakwenda naye mpaka 20 na ngapi? 25 bunge litakapofanyaje? Na mara bunge litakapovunjwa, mimi nitabaki kiziwi, nitasema chochote, sitasema. Kwa nini? Ninabaki neutral, inabaki mapenzi yangu moyoni ninaye ama sina, lakini haiwazuii wanachama wengine, lakini sio viongozi. Sisi hatui wasemaji wa huyu mama kaka, sisi hatui wasemaji tena wa huyu. Maana yake tumeacha dirisha liko wazi, yeyote nafanyeje? Hata we kama unaweza njoo uchukue nini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.